Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wasikilizaji wangu. Ninayo furaha kubwa kukukaribisha tena katika mfululizo wa kuangalia Biblia Inasema. Katika somo hili muhimu kwangu na kwako kulifuatilia. Karibu sana katika somo letu la Biblia Inasema. Naitwa Mchungaji MHAE wa Kanisa Anglikana hapa Moshi. Leo tunaingia sura ya 8 ya kitabu chetu cha Mwanzo tunachokiangalia, na sura ya 7 tulimuona Nuhu akiingia kwenye safina aliyoitengeneza, na baadaye tukaona mvua zikaachiliwa zikanyesha kwa wingi. Sasa tuangalie sura ya 8 inasemaje kumhusu Nuhu. Bado tuko na Nuhu. Kwa hiyo karibu sana, fuatilia masomo haya muhimu ya Biblia Inasema. Katika sura hii ya 8 tutaona vitu vingi pia vilivyotokea katika siku hiyo au wakati ule Nuhu akiwa ndani ya safina, yeye na watoto wake, mkewe na viumbe wengine. Katika sura hii ya 8 sasa tunaona Mungu anamkumbuka Nuhu. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamkumbuka Nuhu baada ya kukaa kwenye safina kwa muda mrefu. Mvua zimenyesha muda mrefu, siku 40 zimepita. Baada ya siku 40 sasa zimeshapita, Mungu akakumbuka kwamba nilimwambia Nuhu baada ya siku 40 nitanyamazisha mvua. Basi akaja kuinyamazisha mvua. Alipomkumbuka hivyo, Biblia inasema mvua zikazuiliwa, chemchemi za ardhini zikazuiliwa zisitoe maji, maji ya kutoka mbinguni yakazuiliwa yasishuke tena. Mungu akamkumbuka Nuhu. Kwa hiyo ikabidi sasa mvua zilipoisha maji yakaanza kupungua, maji yakaanza kupungua, na ikafika wakati ambapo sasa safina ya Nuhu ikatua kwenye milima ya Ararati. Milima ya Ararati ni milima iliyoko Mashariki ya Kati, ni milima mirefu sana kama milima ya Himalaya, moja ya milima mirefu kule Mashariki ya Kati. Sasa tunakumbuka kwamba mvua iliponyesha maji yakajaa kiasi cha mita 15 kwenda juu, milima ikawa haionekani. Lakini sasa mvua zimepungua, na sasa safina inatua kwenye mlima na inakaa pale mlimani. Sasa pale ilipotua mlimani ikawa haichezi tena wala haitembei. Kwa hiyo ikatulia pale mlimani. Kilichotokea, mstari wa 5 mpaka wa 9, mwezi wa 10 tangu mvua ziache kunyesha, miezi 10 baadaye, vilele vya milima navyo vikaonekana. Ndio maana vilele vya milima mingine, acha hii mirefu au mrefu kama huo, lakini ile milima mingine naye vilele vyake vikaanza kuonekana. Ndipo sasa Nuhu kule kwenye safina alikuwa na njiwa, akamtoa njiwa. Njiwa ni hua au hua kwa lugha nyingine. Basi akamtoa yule njiwa ili aone kwamba kule maji yameisha, au maana wao wako ndani hawaoni. Akamtoa njiwa. Njiwa akatoka akaenda akazunguka akaruka huko na huko, akakosa pa kutua, akarudi. Nuhu akachukua mkono akamrudisha ndani. Basi kwa sababu alikosa pa kutua, basi akangoja tena siku 7 baadaye akamtoa tena yule njiwa. Kwanza alianza naye sio njiwa, alianza na kunguru. Kunguru ndiye aliyeanza kutolewa. Na kunguru alipotolewa, Biblia inasema hakurudi. Alienda kutua kwenye miti huko ya milima, basi akabaki huko. Akasubiri baada ya siku 7 ndio akamtoa huyu njiwa. Sasa njiwa alipotolewa akarudi, maana alikosa pa kutua. Njiwa wanapenda kutua chini, kutafuta tafuta na hivi. Sasa alipokosa pa kutua akarudi.
Aliporudi basi Nuhu akampokea. Akangoja siku 7 baadaye maji yakapungua. Akamtoa tena yule njiwa aone kwamba je, maji yamepungua. Njiwa akaenda tangu asubuhi mpaka jioni, akamrudia Nuhu tena msafinani, akaja na jani bichi. Sasa Nuhu akajua, sasa ardhi maji yameisha, mpaka majani yameota hivi na njiwa amekuja nalo, basi maji yatakuwa yamekwisha. Lakini bado kuna matope matope, ikabidi sasa angoje tena. Mstari wa 10 mpaka wa 12, siku ya 7. Ndipo mstari wa 13 mpaka wa 14, ule mwaka wa sita, wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwaka wa 600, mwaka wa 601, yaani mwaka mzima tangu mvua zianze kunyesha, maji yakajaa, wakawa mle ndani ya safina mwaka mzima, miezi 12 walikuwa ndani ya safina. Kwa hiyo sasa mwaka wa pili, kule mwaka mzima mko kwenye safina. Basi mwaka wa pili sasa, mwezi wa pili, ndipo Bwana akamtoa akamwambia Nuhu aondoke kutoka kwenye safina. Sasa Bwana akamwambia Nuhu, sasa toka, ardhi imekauka, sasa toka. Basi akatoka Nuhu, yeye na mkewe na watoto wake na wake za watoto wake na kila kiumbe hai akatoka nacho. Baada ya kuona ardhi sasa imekauka, njiwa alimtoa mara ya mwisho hakurudi, akajua tu ardhi imeshakauka sasa ndipo Bwana sasa akasema tokeni. Wakatoka kwenye safina na viumbe vyake wote. Nguruwe kama ni nguruwe ilipotoka ikaenda zake, ng'ombe zikaenda, kila kitu kilipotoka kikaenda kinakotaka kwenda, maana ardhi sasa imekauka. Kwa hiyo Bwana akamtoa Nuhu katika safina. Lakini kumbuka ilikuwa mlimani, kwa hiyo ikabidi wateremke milimani kushuka chini, kwa sababu yenyewe ilitua pale mlimani. Kwa hiyo ikabidi wateremke sasa kuja ardhini. Kitu kilichotokea kwa Nuhu baada ya kutolewa kwenye safina, akamtolea Bwana sadaka ya shukurani. Mstari wa 20 mpaka wa 22, Nuhu akamtolea Bwana sadaka ya shukurani. Katika nini? Katika wale wanyama walio safi, wale saba saba walioweka. Kwa hiyo kila mnyama, samahani, kila mnyama wa saba katika wale saba saba, yule mnyama wa saba alitolewa sadaka kwa sababu hana mwenzake. Kwa hiyo huyo ndio alikuwa anatolewa sadaka. Wale wanyama wasafi wote ambao wanafaa kwa sadaka wakatolewa sadaka ya shukrani na mzee Ibrahim, mzee Nuhu. Mzee Nuhu sasa akafurahi kutoka katika safina, lakini sio tu kufurahi, akamshukuru Mungu kwa namna alivyomuokoa na maji ya gharika. Kwa hiyo ilimpasa kutoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Mpaka hapo tumefika mwisho, lakini angalia mambo ya msingi. Mambo ya msingi katika somo hili au sura hii, jambo la kwanza ni kukumbukwa na Mungu. Biblia inasema mstari wa kwanza, Mungu akamkumbuka Nuhu. Kwa hiyo kuna kukumbukwa. Mungu ana tabia ya kutukumbuka watoto wake. Anaweza kutupiga, lakini baadaye anakumbuka mbia hawa ni wanangu. Kwa hiyo anaachilia. Kwa hiyo akamkumbuka Nuhu, akaondoa ile mvua. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kutukumbuka. Jambo la pili, subiri Bwana akutoe mwenyewe. Bwana akamtoa Nuhu, akamwambia toka wewe na mkeo na kila kitu, tokeni sasa. Hakutoka mwenyewe, pamoja na kwamba ardhi ilishakauka, lakini hakutoka mwenyewe, alikuwa anasubiri maelekezo. Kwa hiyo subiri maelekezo ya Bwana, usiende kwa akili zako, lakini subiri maelekezo ya Bwana, kwa sababu maelekezo ya Mungu ni ya muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo subiri Bwana akutoe mwenyewe.
kwenye matatizo. Wako watu ambao wanatafuta kujitoa kwenye matatizo wenyewe. Kwa njia gani? Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili tu kwamba ajitoe kwenye tatizo la umaskini ama tatizo la ugonjwa fulani ambao umemsumbua kwa kitambo. Mimi sikushauri hivyo, mwache Mungu akutoe mwenyewe, maana Mungu anaweza kukutoa wewe. Kitu muhimu, endelea kumwamini na kumtegemea. Jambo la mwisho, mtolee Bwana sadaka ya shukrani. Akikutoa, akikuokoa, akikuvusha kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine, toa sadaka ya shukrani. Toa sadaka ya shukrani kama Nuhu naye alivyofanya, akamtolea Bwana sadaka. Biblia inasema ile sadaka ikampendeza Bwana, mpaka Bwana akasema sasa sitailaani dunia tena kwa sababu sadaka hii imenipendeza. Kwa hiyo toa sadaka ambayo Mungu haitampendeza. Akishapendezwa na sadaka yako, Mungu anafurahi na anakuahidi mambo makubwa. Kwa hiyo alichoahidi Mungu unaona hapa kwenye mstari wa 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu mawazo yao ya mioyo yao ni mabaya tangu ujana wao. Kwa hiyo Mungu akasema sasa sitailaani tena dunia, yaani sitaiharibu tena kwa maji dunia, kwa sababu siwezi kushindana na mwanadamu. Mwanadamu yeye ana mapungufu, kwa hiyo siwezi kushindana na uumbaji wangu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amefurahi kwa sadaka ya shukurani. Tolee Bwana sadaka ya shukurani, anafurahi sana sadaka ya shukurani, na atakuahidi mambo makubwa na atayafanya. Mungu wangu akubariki. Tunaendelea kutoa masomo haya kwa YouTube, Facebook, WhatsApp, Instagram na Twitter. Kwa hiyo fuatilia na Mungu wangu akubariki. Namba yangu ya simu kwa mawasiliano ni 0759 37 97 57, 0759 37 57 97, na nyingine ni 0716 24 40 43, 0716 40 40 24 40 43. Na kukaribisha tena katika somo lijalo. Naendelea kufuatilia, tuendelee kuangalia Biblia inachosema. Nimejitolea kwa ajili yako. Kama una maswali basi, kama una chochote, karibu tushirikiane kwa kutumia hizo namba. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Karibu tena somo lijalo. Amen.